Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa mara nyingine tena naleta neno la Mungu. Naitwa Pastor Eric, na kama ambavyo nimekuwa nikikuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali vya ujumbe wa Mungu, basi leo ninakuja na kichwa cha somo kinachosema ulizia mzigo wako. Ulizia mzigo wako. Na leo ninakwenda kwa mfano unaohusiana na pale airport. Kwa watu ambao wanapanda ndege ama waliwahi kusafiri na ndege ama kufika airport, utakuta pale airport kuna milango miwili ambayo ni maarufu sana. Kwanza, mlango wa kwanza ni wa wale wanaoondoka, umeandikwa departures. Departures kwa maana yake watu wanaondoka, wameshika mizigo yao, wanavuta, wanaenda katika kichumba kingine wanaenda sehemu ya checking in, maana yake ya kukaguliwa na kuendelea na safari, wanaenda katika nchi mbalimbali huko wanakokwenda. Lakini kuna mlango mwingine wa wale arrivals. Arrivals maana yake ni watu ambao wanakuja sasa, wameshuka, wametua na ndege, ndio wameingia. Na mara kwa mara unapofika pale, kwa watu ambao ni wakarimu, kwa wale arrivals, kama ulikuwa haujui wewe ni sio mwenyeji wa ile nchi unakokwenda, utakuta mwenyeji wako ameshikilia kibao, ameandika jina lako. Kwa mfano kama wewe unaitwa Angel, unaitwa Masatu, unaitwa John Bosco, utakuta ameandika kabisa John Bosco. Kwa hiyo unapokuja, ili usije ukaanza kuenda njia ambayo sio yenyewe, mwenyeji wako unakuta ameshikilia kibao na jina lako kabisa tayari limeandikwa. Kwa hiyo anafika moja kwa moja, wewe utasoma lile jina na anakuchukua kama ni kwenye taxi ama anakupeleka kwenye treni, mtaelekea kule mnapokwenda, tayari wewe umeingia. Lakini kabla hamjaondoka, wale arrivals wanaokuja, kuna chumba kimoja kinaitwa baggage inquiries. Chumba cha baggage inquiries maana yake ni sehemu ya kuulizia mizigo. Unatakiwa kwenda kule uulizie mizigo yako uliokuja nayo na uweze kuchukua. Kwa hiyo kuna mtambo mwingine unakuta unazunguka, watu wamesubiria mabegi yao, na kwa sababu ile mzigo wako ulikuwa na kitambulisho, ulikuwa na jina lako, kwa hiyo kila mmoja anachukua mzigo wa kwake kabisa pasipo kukosea. Wengine wakikosea wakaenda na mizigo ambayo sio ya kwao, ile mizigo haiwezi kuwafaa, kwa sababu ataacha kitu ambacho alikuja nacho cha kumfaa kwa sababu ya kazi ambayo anakwenda kufanya katika ile nchi, ataacha ule mzigo, atachukua vitu ambavyo kabisa sio vitu vya kwake. Nachukulia kwa mfano huo kwamba sisi tunapokuwa tunaondoka hapa duniani, tumetoka katika maisha ya mwili. Wale wanaoondoka, wanaokufa kabisa hawatarudi katika mwili huu, wale ni departures, manake wanaondoka. Na wale wanaoingia manake wamezaliwa katika ulimwengu huu, walikuwa mbinguni pamoja na Mungu, sasa Mungu anawatuma huku duniani, ambayo ni mimi na wewe tumepata nafasi ya kuishi, wale ni arrivals. Kwa hiyo wale arrivals wanatakiwa kwenda katika chumba cha mizigo kuulizia mzigo wake ambao Mungu alimfungia kuja nao huku duniani, ambacho mimi nachukulia kwa Wakristo kwamba ni chumba cha maombi. Kwa hiyo kunatakiwa kuingia katika ile inquiry room upate kuulizia mizigo yako uende nayo, na usikosee wakati unapokwenda inquiry room kuchukua mizigo yako, ukachukua mzigo mmoja au mizigo miwili kama ulikuwa na mizigo mitano. Kama ulikuwa na mizigo mitano, kwa nini nasema hivyo? Kwa nini unatakiwa uchukue mizigo yako yote? Unaweza ukakuta kwa mfano ulikuja, Mungu alikufungia uje na laptop. Kwa mfano laptop, labda betri moja ilikuwa katika begi A, betri ya laptop ilikuwa katika begi A, alafu ile cable adapter ilikuwa katika begi B, alafu labda mouse ya ile laptop ilikuwa katika begi C, alafu labda na kingine ambacho labda flash ilikuwa katika begi D. Kwa hiyo ukichukua begi A na B ukaacha C na D na E, unaweza ukakuta kumbe unapoondoka ukaacha kuna vifaa vingine umeviacha ambavyo vingeweza kufix mashine yako iweze kufanya vizuri. Mpendwa ndugu yangu, kwa nini nasema kwamba ulizia mzigo wako? Wengine wamekuwa wakija huku duniani mizigo wanaiacha airport. Kumbuka unapoingia kwenye ndege hauwezi ukaingia na mizigo yote. Unaingia na kimkoba kidogo kwa ajili ya kuweka passport yako, kwa ajili ya kuweka labda ni vitambulisho vyako na vitu vingine vidogo ambavyo ni briefcase, vitu ambavyo ni cases ndogo ndogo ambavyo huwezi ukaingia navyo, ambavyo ndivyo unavyokuwa navyo. Ukishuka na kile kimkoba kidogo kaondoka tu ukafyatuka pasipo kuingia inquiry room kwenda kuulizia mizigo yako uliofungiwa na Mungu wako kuja huku duniani, utaondoka na vitu vichache. Kwa hiyo utaishi maisha yako na vitu vichache sana, alafu siku ya kuondoka unapotoka duniani, kumbe kuna mizigo mingine ambayo hukuiona kabisa kuifanyia kazi. Kwa nini? Ukuingia kwenye chumba cha kuulizia mizigo, uulizie ili uweze Kupata mizigo yako. Ndugu zangu, kuna watu wengi wamekuwa wakiondoka katika ulimwengu huu, wanaondoka na nguvu zote ambazo Mungu hakukusudia unapoondoka uondoke na mzigo wote. Mungu alikuandalia mzigo unapokuja nao duniani, uutumie wote uishe. Siku unapoondoka uondoke ukiwa mtupu, kwa sababu mbinguni ule mzigo hauhitajiki, unatakiwa uutumie huku duniani. Kuna wengine Mungu aliwafungia mizigo ya kuponya, Mungu aliwawekea kwenye begi zao, aliwawekea uwezo wa kutengeneza mikate mizuri mpaka kila mmoja akapenda. Kuna watu wengine Mungu aliwafungia uwezo wa kutengeneza ice cream mpaka atengeneze ice cream atauza mpaka mataifa yote, ile ice cream inatokea inakuwa famous. Kuna mfano akina McDonald's ambao walianzisha hoteli mbalimbali ambazo ziko all over the world, ambao tayari Mungu aliwapa uwe mzigo wa kutengeneza McDonald's, wawe na hoteli za McDonald's. Wengine Mungu aliwapa uwezo wa kutengeneza viwanda, kwa mfano kama kiwanda cha Coca-Cola ambacho kinajulikana dunia nzima, pamoja na akina Pepsi hao wote, akina Dolce and Gabbana, zile alama kubwa za zile brandi kubwa za mavazi na mabegi mbalimbali. Mungu aliwafungia hiyo mizigo. Kwa hiyo wale huenda walienda inquiry room na wakawa wamepewa mizigo yao kuifanyia kazi ipasavyo. Mimi siku moja, kuna wakati ambapo mzigo wangu ulipotea. Kwa hiyo niliposubiri pale kwenye inquiry room sikuona mzigo wangu, na nilipokwenda kwenye desk kwa ajili ya kuambia kwamba mzigo wangu siuoni, waliandika wakasema kama mzigo wako hauonekani basi sisi tunaweza tukakulipa tukarudisha zile gharama za mzigo. Kwa hiyo unatakiwa utaje vitu vilivyokuwa katika begi lako, alafu kama ukipatikana tutakuletea. Nikawapa address sehemu nilipoenda, lakini wakasema kwamba isipoonekana basi tutakurudishia mzigo wako na gharama zile ambazo unatakiwa kurudishiwa. Ndugu zangu, mimi wakati ule kabla sijafahamu vizuri nilikuwa natamani ule mzigo upotee kabisa, nasema bora upotee. Kwa nini? Nikienda kuwadai nitadai zaidi ya kile ambacho nilikuwa nahitaji, labda nitapata faida kubwa. Kwa mawazo ya kibinadamu ninajua huenda huo ni udhaifu, labda sijui kama wengine wanaweza kukua na kitu kama hicho, lakini baadaye nikuja kugundua kwamba yalikuwa ni makosa. Ningechukua vitu vingine sawa, pamoja kwamba ningelipwa hata dola nyingi, ningelipwa euro nyingi, lakini kile ambacho nilikuja nacho nisingekipata. Ningepawa vitu vingi vikubwa, lakini kile nilichokuja nacho nisingeweza kukipata. Kwa hiyo kumbe nilitakiwa nipate kitu changu kile original. Watu wengine wamejaribu kuigiza maisha ya watu wengine walio wakubwa ambao labda kama ni wahubiri wakubwa, labda kama ni wasanii wakubwa, labda kama ni watu fulani ambao ni mapublic speaker, anaigiza kuwa kama mtu fulani, anachukua mzigo ambao sio wa kwake, anajaribu kuchukua mzigo sio wa kwake, anachukua mzigo wa mtu mwingine. Huo mzigo hauwezi ukawa fiti, hauwezi ukakufiti hata kama ni mkubwa namna gani. Lakini ule wa kwako ambao ni original utakufiti na utakuta unaufanya kabisa bila hata kujisumbua, yani utaufanya kabisa, utarelax. Nira ya ule mzigo utakuwa ni laini na pamoja na mzigo ule utakuwa ni mwepesi kuchukua, na lazima utaleta matokeo yanayofaa. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, utaona kwamba kumbe siku tunapozaliwa katika kile chumba ambacho ama sehemu ambayo mama zetu walituzaa, malaika wa Mungu alikuwepo kwa ajili ya kutupokea. Tayari alikuwa yeye ndiyo mwenyeji, Mungu alishamtuma huku malaika wetu ambao neno la Mungu linataja kwamba kila mtu ana malaika wake. Na jina lako tayari lilikuwa limeandikwa katika kile kibao alichokuwa amekishikilia, ili usije ukakosa mwenyeji huku duniani. Kila mtu ana malaika wake. Kwa hiyo ulipozaliwa kuna mtu alikupokea. Hata kama wazazi walikuwa katika hali ya kukukataa, ama kama hata baba aliikataa ile mimba, lakini malaika wako hakukukataa na Mungu wako hakukukataa, kwa sababu alikujua tangu asili, akakuchagua tangu asili. Jina lako alikuwa nalo kabisa, ameliandika. Na hata mbinguni tatuu ya Mungu aliyoichora katika vidole, katika vitanga vya mikono yake, amechora jina lako, kwa maana hakuachi na anakufahamu. Ndugu yangu mpendwa, kwa hiyo usije ukaogopa kwamba labda umekuja na mzigo mdogo ule uliokuwa nao katika ndege, kile kimkoba kidogo, ukaogopa kwenda kuulizia mizigo yako iliyo mikubwa. Mungu alikushehesha, yani umesheheni mizigo mingi. Ukiingia kwenye chumba cha kuulizia mizigo yako, utakuja kugundua kwamba kuna mabegi mengi hujawahi kuyachukua. Na watu wengi wakifa bila kuchukua mabegi yao na nguvu zao ambazo Mungu aliwaumbia kuja kuleta influence huku duniani, wala sio kuwa wahubiri tu. Mungu anaweza akawa alikupa begi la kuwa engineer mkubwa huku duniani. Mungu anaweza akawa alikupa begi la kuwa mwanasiasa mkubwa huku duniani. Mungu anaweza akawa alikupa begi la kuja kuwa waziri fulani ili uweze kuwatetea wananchi na uweze kutenda haki, lakini haukuulizia ile nguvu, na mwisho wa siku unapokufa unakwenda kukutana nayo ile nguvu, unazikwa nayo moja kwa moja. Utakumbuka katika kitabu cha Wafalme Pili sura ya 13 na mstari wa 21, Elisha alikufa na ile nguvu. Gehazi hakuweza kuichukua, alichukua ukoma badala ya kuchukua nguvu. Kwa hiyo nguvu ile Elisha alizikwa nayo, na watu walipokuwa wanaenda kumzika maiti, wakati wanaona jeshi la adui zao wale wa Moabi, wakachukua ile maiti wakairusha katika kaburi la Elisha. Ghafla alipogusa mifupa yule maiti akafufuka akawa hai. Maana yake utaona kwamba Elisha alikuwa amezikwa na nguvu zake. Wapendwa, unapokufa na nguvu ambayo Mungu alikuumbia, ambayo hukuitumia, inakwenda kubadilishwa baadaye, inaweza ikakutwa inatumiwa na wachawi, ile nyota, ile nguvu inakuwa nguvu za giza. Kwa nini nasema hivyo? Utaangalia watu wengi ambao ni waganga na waaguzi, wanawaambia watu nenda ukaoge usiku wa manane kule makaburini. Wanawaambia watu nenda ukavunje nazi ama ukavunje ili yai kule makaburini, au chukua ile dawa nenda kaichimbie makaburini. Kwa nini makaburini? Makaburini kuna nguvu nyingi ambazo watu walizikwa nazo bila kuzitumia, ambazo shetani yule adui na vile vyama vya mashetani mnavyovisikia huku duniani vinawika na kuwapa watu utajiri, wanakwenda kuitumia ile nguvu ya makaburini kwa sababu watu walikufa na mizigo bila kuitumia. Leo ushtuke, ujipange kutumia nguvu yako ili usife na kitu chochote ambacho Mungu alikupa uje nacho huku duniani. Nenda katika chumba cha maulizio ili Mungu akupe nguvu na mzigo ambao alikupatia wakati ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninataka kuzungumza kitu kingine kabisa kipya katika somo la leo, nikifundisha kwamba unapokuwa umetoka katika nchi fulani, labda umenunua kitu kipya, unatakiwa kuja nacho nchini. Unapoingia kile kitu kipya huwa hakiondoki bila gharama za kulipia. Kwa hiyo viwanja vingi, kwa mfano kama kiwanja chetu cha hapa nchini cha uwanja wa Julius Nyerere, utakuta kuna ofisi za TRA moja kwa moja. Ukija na kitu kipya kabisa ambacho hakijawahi kwenye mizigo yako, sio kitu cha kawaida, umekinunua kule, umekuja nacho, unatakiwa kukilipia gharama kule TRA. Bila kukilipia gharama utakiacha kwenye ofisi za TRA au kichukui. Mpendwa ndugu yangu, kuna vitu vingine vipi ambavyo Mungu anaendelea kuvituma unapokuwa huku duniani. Kuna mizigo ya kawaida ambayo amekupa, lakini kuna mizigo mingine ambayo ni mikubwa kadiri unavyoendelea kumwambia Mungu. Kuna mizigo mipya ambayo Mungu anataka kukupatia kama ukienda kulipa gharama ambazo zinatakiwa kwenye TRA ya kiroho. Kuna gharama zinatakiwa kulipwa. Gharama ya kwanza ni kufunga. Kufunga ni gharama kubwa ambayo unatakiwa kuilipa ukiwa unataka kupata nguvu iliyo kubwa katika ufalme wa Mungu na kutekeleza makazi ambayo ni makubwa na kutekeleza vipawa ambavyo ni vikubwa na kuinfluence watu wengi huku duniani. Kadiri unavyoulizia mizigo mikubwa ndivyo gharama zinavyoendelea kuwa kubwa. Unatakiwa kulipia ndipo uchukue mizigo ambayo ni mikubwa, ambayo ni mipya kabisa. Gharama nyingine ni gharama ya kuomba. Gharama nyingine ni gharama ya kusamehe. Achilia watu waliokukosea. Ukiendelea ku hold grudges, yani una hold grudges, yani umeshikilia chuki, umechukulia jazba kwa watu waliokukosea, unaacha kusamehe. Hizo gharama hautaweza, hiyo mizigo hautaweza kuichukua, kwa sababu gharama ya kusamehe sio gharama ya kawaida, na yenyewe unatakiwa uitumie. Samehe watu waliokukosea, usiwaweke moyoni. Hapo utachukua mzigo ulio mkubwa na Mungu atakutumia. Utajikuta unagusa maisha ya watu wengi katika mahubiri, katika mafundisho, ama kama ni kutengeneza vitu, utakuta unafanya inventories, unafanya ugunduzi mkubwa. Utaanza kufanya ugunduzi mkubwa kama ni vipawa vya kugundua. Utajikuta hata jina lako linakuwa linaenea haraka, watu wanafahamu, watu wanakufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ulikubali kulipa gharama kule TRA ya kiroho. Usipolipa gharama hauwezi kuchukua kitu chochote kipya katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu, vitu unavyoviona katika ulimwengu wa mwili tayari vingine vina gharama ambayo zimeshalipwa katika ulimwengu wa roho. Sio vitu kwamba vinaibuka ibuka tu, vitu havitokei tokei tu, kuna gharama za kulipa. Hata katika ulimwengu wa roho tuna gharama, sio za fedha, gharama za kukesha, gharama za kufunga na kuomba, gharama za kusoma neno ipasavyo, gharama za kusamehe, gharama za kuwatendea watu wengine mema, gharama za kumtendea hata adui zako mambo yaliyo mema, ni gharama unazotakiwa kuzitumia. Gharama zingine ni gharama za kuacha uovu. Kwa mfano, labda ulikuwa addicted kwa masuala ya wanawake ama wasichana, na yenyewe unatakiwa kuyaacha. Hiyo ni gharama kubwa. Kwa mfano, gharama ya kunywa pombe na kupindukia, gharama ya kumtendea mtu vitu vya siri, unamchongea mtu kwa siri kwa sababu hakuoni, unakuta unamchongea, unamfanyia mambo mabaya ili atoke katika kile kitu alichonacho au nafasi yake. Hiyo ni gharama unayotakiwa kuilipa ili uweze kuchukua kitu ambacho ni kikubwa. Angalia usije ukafa na nguvu ambayo Mungu alikuumba nayo. Nenda katika inquiry room, nenda katika chumba cha kuulizia mizigo ili upate nguvu na mzigo ambao Mungu alikupa, na hakika utaleta manufaa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Na kwa hiyo siku ya leo ninapenda tena tujifunze kwa habari hii kwa mwendelezo ambao ninataka tuendelee. Utakuwa ni mara kwa mara tunaendelea kujifunza ili tuweze kulifahamu neno hili vizuri. Kwa hiyo usije ukaigiza kuwa kama mtu fulani. Ukiigiza kuwa kama mtu fulani, utakuwa umepitia mzigo wa mtu mwingine ambao sio wa kwako, na huo mzigo hautakufaa. Lakini ujitahidi kuwa wewe kama wewe, na hakika wewe ni mtu wa tofauti. Unaweza ukafanya tofauti kuliko hata mtu mwingine, na ujue kila mmoja ana uthamani wake. Huko unavyoongea, huko unavyo, yani staili zako za kufanya mambo. Kwa hiyo ufanye vile vile, ni Mungu ndiye aliyekupa mzigo ule uweze kufanya kama unavyoweza kufanya, na utagusa watu wengi yakini. Lakini gharama zinatakiwa kulipwa, na unatakiwa usikipite kile chumba cha maulizo. Nenda kaulizie mzigo wako. Muulize Mungu kusudi lako la kuwepo hapa duniani ni kusudi gani? Maana limekuwa swali la watu wengi, wanajiuliza kwamba what am here on earth for? Nimekuja hapa duniani kufanya nini? Ukishajua ulikuja kufanya nini hapa duniani, hakika utasimama na utakavyofanya itagusa watu walio wengi. Mwingine alikuta anapewa mizigo ambayo sio ya kwake. Kwa mfano hata majina. Unaweza ukajikuta kwa sababu ulikosea sana, umeitwa majina mengi, kwa hiyo umechukulia kuwa kama ni sehemu ya nafasi ya maisha yako, imekuwa kama ni sehemu ya maisha yako kwa sababu watu fulani walikutaja vibaya kwa kuchukulia matokeo ama kwa kuchukulia kile kitu ambacho ulikifanya ambacho ni kibaya. Huenda wakati fulani tunapokuwa tunajitafuta huku kwenye maisha, tunapokuwa tunajaribu kuwa wafanyabiashara au tunajaribu kuweka vizuri maisha, unaweza ukajikuta huko kwenye madeni makubwa, na wakati mwingine umeshindwa kulipa, watu wakakuita tapeli. Unaweza ukajikuta umepita maeneo mbalimbali, watu wakakuita jizi mkubwa. Ukapita katika maeneo fulani, watu wakakuita malaya, kahaba, fataki, mtu asiyefaa. Na yale majina unapokwenda kuangalia, unajikuta ni kama vile yamechorwa kama tattoo kwenye moyo wako. Umekuwa ukifanya reference, yani unaenda kurefer, unaangalia kwamba mimi ninatakiwa kufanya kitu fulani, lakini mbona watu fulani wananiita mimi jina fulani ambalo sio zuri. Mimi natakiwa kuwa mtu fulani na kufika katika viwango fulani vya maisha, lakini kuna watu fulani wananiona mimi kuwa bwege, mtu asiyejiweza, mtu nisiyeweza kufikiri vizuri. Futa zile tattoo za majina ulioitwa na wale watu. Futa kabisa, sio majina yako yale. Mungu analijua jina lako na anajua kipawa alichokupa. Futa, usikubali kutembea na majina mabaya ambayo watu wamekuita. Kumbuka, Esau siku Yakobo amechukua mbaraka wake kwa mzee Isaka, alisema, je, huyu Yakobo akuitwa jina la Yakobo kwa halali? Maana yake aka kajitu ni kaongo kaongo tu, kajizi kajizi. Amejitia mara mbili hii kuchukua vitu vyangu. Mara ya kwanza alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na leo hii amechukua mbaraka wangu kwa baba yangu. Akaendeleza lile jina la Yakobo. Lakini kumbuka, Mungu ile tatu ya jina la Yakobo alikuwa hana kabisa katika vitanga vya mikono yake. Alichokuwa amekiandika Mungu katika vitanga vya mikono yake, tatu ya Yakobo kwa Mungu ilikuwa ni Israeli, wala sio Yakobo. Yule sio Yakobo, yule ni Israeli. Siku moja Mungu akakutana naye Yakobo anashindana mwereka na malaika wa Bwana, akasema unibariki, usiponibariki mimi sitaondoka. Yani mpaka unibariki, hatuondoki kutoka hapa mpaka unibariki. Kwa hiyo Yakobo aliingia katika inquiry room, aliingia kuulizia mzigo wake, naomba unipe mzigo wa jina langu nililokuja nalo. Akamng'ang'ania Mungu mpaka Mungu akamuita Israeli badala ya Yakobo. Esau anaendelea kuclaim huyu ni Yakobo mwongo mwongo. Mungu anaandika katika tattoo ya vitanga vyake, huyu ni Israeli mbarikiwa. Usikubali majina unayoitwa na watu wengine, usikubali limitations za watu ambao wanatoa opinions kwamba wewe huwezi kufika sehemu zingine. Wewe ni mtu wa Mungu ambaye Mungu alikwisha kukuchora tattoo yake na haifutiki kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, utakuja kugundua kwamba sisi ni watu ambao Mungu ametuheshimisha sana. Mungu akisha kutuandika majina yetu katika vitanga vya mikono yake, haifuti kabisa. Kwa nini Biblia inawazuia watu wengine wasijichore alama mwilini na tattoo? Watu wengine wakisha kuacha jina lako lina, yani wanaweza kubaki na jina lako lakini mioyoni mwao haumo. Lakini Mungu amekuchora katika kitanga chake na moyoni mwake umo. Popote jicho lako linakutazama na anakushauri na anakuelekeza, anataka uwe mtu ambavyo alikuumba na matokeo yalete hata kabla Hujaondoka hapa duniani. Wapenzi wamekuwa wakiandikana tatuu mbalimbali katika miili yao, lakini wakiachana hakuna kitu chochote kinachoendelea. Watu wengine wamekuwa wakiandika vyama vyao mioyoni, wakiandika kampuni zilizowaajiri mioyoni. Kwa hiyo siku wanapokuwa wamewaacha, wamewatema kazini ama wamewafuta kabisa kutoka katika maeneo walioyategemea, wameshayaandika moyoni. Wale watu wanaendelea kusoma zile tatuu walivyoandika, akiangalia kwamba hawa watu mbona walinifanyia hivi wakati nilikuwa nimeshawaandika moyoni, nimesha wasajili katika moyo wangu. Anaumia, vidonda vinainuka, anabaki na makovu mengi ya tatuu alizozichora. Futa zile tatuu kwa damu ya Yesu Kristo. Usiendelee kukumbuka vitu vilivyopita. Hebu kumbuka kwamba Mungu ameandika tatuu yako katika vitanga vya mikono yake, na hakika anachokwenda kufanya katika maisha yako kitaleta matokeo makubwa hata kabla hujafa. Ninaamini katika hilo kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nakupenda sana na ninaamini kabisa kwamba utakwenda kujitafuta na utakwenda kutafuta mzigo wako katika chumba cha maombi. Hakikisha unaomba, usiondoke airport na kimkoba cha vitambulisho tu. Ondoka airport na mabegi yako yote, uende ukalete matokeo makubwa hapa duniani na watu wapate kubarikiwa kupitia maisha yako. Nakupenda sana na ninaendelea kukuombea, ila usisahau kuniombea, maana karama ya Kristo inashikiliwa kwa maombi. Naitwa Pastor Eric Mtalemwa. Namba zangu za mawasiliano 0766 01 31 59. Nakupenda, nakupenda sana kwa kweli, kwa sababu Yesu Kristo alitupenda kwanza akatufia msalabani. Amen. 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 Asante.